Umependeza.
Asante, naenda kwenye show.
You know what you're saying?
Yeah, it's packed.
How is it? You missed me? No?
No.
Do you like my chain?
Yes, I like your outfit.
I never record. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is it?
Yesterday night, tulivyokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda?
She was calling you. Calling me?
You know what I mean?
Si, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Unipigia mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe.
Ebe, unasikia?
By the way, I was asking you, who is Amanda? Who is that Amanda?
Amanda yani?
The one that was calling you, you know Amanda gani?
What are you talking about? Keri sielewa.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji.
Can you hear me?
You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaked your eyes, so I know it's not network.
Can you hear me?
Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Hii ndio kitakuwa nazingua ni mshikaji wangu.
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi, nyimbo nimesikiza.
So who is Amanda?
Uko sasa. Amanda gani baby?
Who is
Unanisikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii.
Unanipata?
Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello? You know what?
Hii ndio miongoni mwa video clip ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, hususan katika peji zote za udaku kuanzia usiku wa jana. Video clip ambayo ina trend ni hii hapa ya Zuchu akimuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na mchepuko wake ambao unafahamika kwa jina la Amanda. Lakini video hii ndo sababu ya Aaliyah kumshushia matusi ya nguoni mazito shabiki wa Zuchu. Sasa baada ya video hii clip kutrend katika mitandao ya kijamii usiku wa jana mpaka leo hii, Zuchu aliweza kuja katika mtandao wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuandika kwamba if you know your name start with A, I see your calls, stop calling my husband. Aliweza kutoa onyo kwa yule ambaye jina lake linaanza na herufi A aache kumpigia mume wake. Sasa baada ya watu kuona hii neno ambalo Zuchu ameliandika kuwa jina lako ambalo linaanza na herufi A, watu hawakumfikiria tena Amanda, direct wakawa wamekuja kwa Aaliyah. Sasa miongoni mwa shabiki wa Zuchu baada ya kuona hii taarifa ambayo Zuchu ameitoa kwa yule ambaye jina lake linaanza na herufi A, na yeye kwa akili yake huyu shabiki direct kabisa akajua kwamba huyu ni Aaliyah. Akaja katika peji ya Aaliyah na kumpa taarifa yake, kumwambia bwana Aaliyah, Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Alikuja tu kucomment katika moja ya picha ya Aaliyah, posti ya Aaliyah, na kusema kwamba Zuchu kasema usimpigie simu mume wake usiku. Sasa Aaliyah baada ya kuona hii comment ama hii taarifa, kiukweli ilimkera na kuamua kuja kureplay hii comment, akasema kwamba wanakuminya kende wewe, keka na alama za kuuliza kwamba anamuuliza wanakuminya. Akaendelea kusema kwamba mnaona watu wakiwa kimya kama makalio yenu, tuheshimiane.
Akashusha na bonge moja la tusi ambalo ni tusi kabisa la nguoni ambao amemshushia huyu shabiki. Sasa sijajua huyu shabiki yuko sasa hivi yupo katika hali gani baada ya kushushiwa hili tusi kubwa na Aaliyah. Sasa baada ya hii comment ambao huyu shabiki wa Zuchu amemfikishia taarifa Aaliyah na Aaliyah kureplay hii comment, watu wakawa wameanza sasa kila mmoja kuanza kuzungumzia yake, kwa nini Aaliyah amemind sana, why, na kwa nini Zuchu aseme kwamba jina lako wewe ambaye jina lako linaanza na herufi A. Watu wakawa wameunganisha doti, wakaona kwamba kuna namna ambayo inaendelea hapa, ukiachana na huyu Amanda ambaye Zuchu amemzungumzia katika hii video, basi kuna namna nyingine ambayo inaendelea. Sasa baada ya video hizi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, mambo kuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakaja kumwataki Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu unajizalilisha, nini ambacho unafanya hiki katika mitandao ya kijamii, mambo yenu ya siri zenu wewe na mumeo unakuja kutupostia sisi katika mitandao ya kijamii. Zuchu hakuamua kuwakalia kimya, akaja tena katika mtandao wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuwajibu wale wote ambao wanamsema kuwa bwana, kitu ambacho anakifanya ni kitu cha udhalilishaji na kujibizana yeye pamoja na Aaliyah katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho Zuchu kama msanii anajidhalilisha. Zuchu aliweza kuja katika upande wake wa Insta story na kuwajibu kwa kuambia kwamba, na kwa nyie mnaosema najidhalilisha, ningeeka kuwa siri, sina haja ya siri yeyote. Hata ingekuwa wewe ungekuja wewe huku huku mitandaoni, nimewachoka mademu wa bongo na hawa wanaume wasojua walichonacho. Sasa wanaume wasojua walichonacho akina nani hao? Unaweza ukashuka hapo kwenye upande wa comment ukadrop comment yako kuwa wanaume wasojua walichonacho ni wanaume akina nani hao. Ukadrop comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa hii ndio miongoni mwa story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii tangu usiku wa jana mpaka leo hii. Hii ndio story ambayo ina make sana headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Zuchu kama mke ambaye ameolewa kwa ndoa halali kabisa ya Kiislamu ameamua kulinda bwana penzi lake bwana. Kwani kuna ubaya mtu kulinda ndoa yake? Na kuna ubaya hali ya kumtukana huyu shabiki kwa the way ambavyo amefikishiwa taarifa na kumtukana ili tusi. Kikweli mimi binafsi yangu kuna namna fulani hivi haijakaa sawa kabisa, yani kwa hali ya kumtukana shabiki wa Zuchu, kumfikishia taarifa kwamba bwana hivi na hivi, alafu yeye kumshushia tusi kubwa kama hili, yani ni tusi kabisa la nguoni, alafu ni tusi la mama. Ubaya sasa ndio umeanzia hapo. Unaweza ukadrop comment yako hapo kwamba unaona hali alichokifanya ni kitu sahihi ama sio kitu sahihi. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini na sita show love na wewe. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.